Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Afrika ambao wao watakwenda kucheza mchezo wao leo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 10 ambapo Yanga wanakutana na Kagera Sugar huku akiwa na kumbukumbu nzuri ya kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tunakwenda kuangazia mchezo huo kwa kina, hasa kuangalia kikosi gani ambacho kitaanza katika mchezo huo na wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa sasa nakukumbusha unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification one on, kwa maana kama kila taarifa ninayokupatia basi unakuwa unapata kupitia notification. Kwa hivyo usisahau kusubscribe. Sasa moja kwa moja twende tukaangazie kwanza kikosi ambacho kilicheza katika mchezo uliopita wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Club Africain katika kombe la shirikisho. Alikuwepo golini ni Djigui Diarra, alikuwepo Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Dickson Job, yani Kibangala, Aucho, Sure Boy ambaye alifanya kazi nzuri kabisa, lakini pia alikuwepo Jesus Moloko, Mayele, Faisali pamoja na Bernard Morrison ama BM3. Lakini kunako benchi alikuwepo pia Msheli, alikuwepo Baka, alikuwepo Mwamnyeto, alikuwepo Mauya, alikuwepo Gael Bigirimana, alikuwepo Kisinda, alikuwepo Faridi, alikuwepo Aziz Ki ambaye pia aliingia kipindi cha pili na kuweza kufanya vizuri kabisa katika mchezo huo na kupata goli na kuwafanya Dar es Salaam Afrika kwenda katika hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia alikuwepo Makambo katika benchi hilo la Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo sasa Dar es Salaam Afrika inakwenda kucheza na Kagera Sugar. Mchezaji ambaye tuweza kumuona leo ni Aziz Ki ambaye yeye amepewa adhabu ya mechi tatu. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza anaanza kutumikia kama unavyoona Chama wa Simba. Kwa hivyo Aziz Ki hatakuwepo leo. Bye bye.